Mungu sio hivyo, na hatujaliona Mungu akifanya hivyo. Mungu si mwanadamu kwamba yeye awe na mke azae naye. Amemuita tu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, naye fanana naye.
Nimeuliza swali, je, Mungu ni mwenye kuzaa au ni muumba?
No. Mwenye kuzaa ama muumba?
Mungu Mwenyezi ni mwenye kuzaa au ni muumbaji?
Mimi nimemjua Mungu kama muumbaji, ila namjua Mungu kama mwenye mwana.
Sasa ushanijibu swali langu na mimi nafurahi kwamba Mungu ni muumbaji na Yesu ni
Na kuwa na mwana si lazima awe azae. Unaona, kwa sababu yeye ni Mungu.
mwana. Mwana haiwezi ikapatikaniwa mwana bila kupitia process.
Hiyo ni kibinadamu. Sasa nafikiria hiyo ni kibinadamu.
Na mimi
Tusiingie katika kukuruka kamba.
nakuunga mkono. Nakuunga mkono. Hayo unayozungumza naunga mkono 100%.
Anyway,
Mungu si mwanadamu. Kwa hivyo sifa ya kibinadamu asiwekewe.
Kwa hivyo sasa mimi nimetoa tu kwa mujibu wa maandiko yalivyo ya kwamba yeye akishuhudia ya kwamba yeye Yesu ni mwanawe na Mungu, Yesu mwenyewe pia naye akishuhudia. Sasa hiyo process unayosema naona ni ya kibinadamu, lakini Mungu tutamwekea standards za kibinadamu. Basi hata umenifanya pengine nitoe andiko moja. Yesu anasema njia zake sio njia zetu, katika Isaya mlango wa 55.
Mungu anasema kabisa.
Njia zake yeye hazifanani na zetu. Kwa hivyo usitake Adamu na hata Waislamu wengine wasitake kwamba Mungu atumie njia za kibinadamu kujipatia mtoto. 55, hebu nisomee kuanzia mstari wa 7.
Wa saba. Mtu mbaya
Isaia 55.
manza saba. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake.
Endelea. Endelea tu.
Niendelee. Na mrudie Bwana, naye atamrehemu. Na arejee kwa Mungu, kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu.
Njia za binadamu sio njia za Mungu. Unaona, na mawazo yake sio ya kwetu. We are not in the same standard. Hatuko katika kiwango kimoja. Kwa hivyo naamini kwa andiko hilo basi Mungu ametumia njia zake za kujipatia mtoto. Kwa hivyo tusilazimishe kwamba awe atatumia njia za kibinadamu za kuwa na mtoto.